Majina yangu ni Profesa Hezron Nonga, mkurugenzi wa huduma za mifugo. Nafanya kazi Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Leo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2022 tumewaita hapa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwapa taarifa kuhusiana na uwepo wa vifaranga wa kuku wa mayai takribani 62,730 walioingizwa nchini kutokea nchi ya Ubelgiji kinyume na taratibu za kisheria. Vifaranga hawa walifikishwa hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere siku ya tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2002 saa 4 usiku wakiwa na ndege ya kampuni ya KLM ambayo iliwafikisha hapa, na mara baada ya kufika hapa wakaguzi wetu wa mifugo na mazao yake walio katika uwanja huu waliweza kuvishikilia vifaranga hivi ambavyo kama nilivyosema viko 62,730 ambavyo ni mali ya kampuni ya Phoenix Farms Limited ya Mkuranga mkoani Pwani. Na baada ya kufanya uchunguzi juu ya mzigo huu tulibaini kwamba haukuwa na vibali vyovyote vile vya kuingizwa nchini, na hivyo tulifanya mahojiano na mwenye mzigo na akakiri kwamba vifaranga hivi havikuwa na vibali, na vivyo hivyo wakala aliyekuwa amepewa kazi ya kuviondosha mahala hapa na yeye alikiri kwamba hakupewa vibali vya kuingiza vifaranga hivi. Lakini baada ya kuchunguza nyaraka ambazo ziliandamana na vifaranga, ilikuja ikaonekana kwamba vifaranga hivi viko kwenye makasha au crates kama mnavyoona, ambazo ni 697, na stakabadhi ya mauziano au invoice ya mzigo ilionyesha kwamba vifaranga hivi vina thamani ya shilingi 200,262,706, ambayo ni sawa na euro 80,828 na senti 80. Sasa hii ni gharama ambayo wanaita CFI, Cost Insurance and Freight. Yaani mzigo unapofika pale ambapo unakusudiwa ufike, basi gharama ile ndio niliyoweza kuitoa. Lakini ndugu wanahabari, kulingana na kifungu cha 54 sehemu ya pili ya sheria ya magonjwa ya wanyama ya mwaka 2003 pamoja na kanuni za usafirishaji wa wanyama na mazao yake za mwaka 2007 zinamtaka msafirishaji yoyote anayetaka kuingiza nchini mifugo na mazao yake au anayetaka kusafirisha nje ya nchi mifugo na mazao yake sharti awe na kibali au import permit. Lakini pili, sharti awe na cheti cha afya kuonyesha kwamba mifugo wale au mazao ya mifugo ni salama kwa ajili ya kupelekwa kule yanakotakiwa kwenda. Na hivyo baada ya kuwa mmiliki huyu wa vifaranga kuwa hana kibali cha kuruhusu vifaranga kuingia nchini, hana cheti cha vipimo vya afya kwa vifaranga hawa, maana yake ametenda kosa kwa mujibu wa sheria hiyo. Na kifungu hicho cha 54 Sheria ya magonjwa ya wanyama sura namba 156 kinakataza kuingiza nchini mifugo na mazao yake bila ya kuwa na kibali. Naomba ninukuu, kimeandikwa kwa Kiingereza. No person shall bring or cause or permit allow to be brought into the country any animal, animal product contrary to any order or regulation prescribing the introduction of animal products into the country or without animal product inspected and certified in the prescribed manner. Mwisho wa kunukuu. Hivyo kwa kitendo cha kampuni ya Phoenix Farms Limited ya Mkuranga kuingiza nchini vifaranga wa kuku wa mayai 62,730 ni kukiuka sheria hii, na hivyo kampuni hii inatakiwa ipewe adhabu kwa kuvunja sheria za nchi. Ndugu wanasheria, aidha kanuni ya 26 ya kanuni za udhibiti na wa usafirishaji wa wanyama na mazao yake au GN namba 28 ya mwaka 2007 inabainisha kuwa ikiwa wanyama au mazao ya wanyama yatafika nchini bila kibali na cheti cha afya ya wanyama au mazao ya wanyama, mkaguzi aliyoko kwenye kituo husika atazuia mzigo ule kuingia nchini, ambayo kwa Kiingereza inasema hivi: in the event of any animal or animal product intended for importation arriving without the certificate required as aforesaid, an inspector shall refuse to allow such animal or animal product to enter into Tanzania. Shall refuse. Kwa hiyo wakaguzi wetu baada ya kubaini mzigo huu hauna vibali, walizuia kuingia nchini. Sasa tafsiri yake ni nini hapa? Hivi vifaranga viko hapa kwenye uwanja wa ndege upande wa mizigo au cargo, havijaingia nchini kwa sababu uwanja wa ndege ni sehemu ambayo mizigo inaweza ikapita kwenda nchi yoyote, na iwapo mzigo huu utahitaji kuingia nchini, basi lazima uwe na vibali ambavyo havipo. Kwa hiyo maana yake unatakiwa urudishwe ulikotoka. Lakini ndugu wanahabari, hivyo kutokana na tafsiri ya vifungu hivyo viwili hapo juu, vifaranga wa kuku wa mayai 62,730 walioletwa na kampuni ya Phoenix Farms Limited waliopo katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport upande wa mizigo au cargo wamezuiliwa kuingia nchini kwa kuwa ni mzigo hatarishi. Kwa hiyo tuko hapa tunauona huu mzigo hapa ni mzigo hatarishi. Kwa nini naita mzigo hatarishi? Mwaka 2006 kulitokea mlipuko wa ugonjwa wa mafua makali ya ndege, Highly Pathogenic Avian Influenza. Ugonjwa huu uliitikisa dunia, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliweka zuio la kuingiza kuku, ndege ndege pamoja na mazao yao wasiingie nchini ili kudhibiti kuingia kwa huu ugonjwa hatarishi, kwa sababu ugonjwa huu unaathiri ndege wa aina zote ikiwa ni pamoja na kuku, lakini pia binadamu. Kwa ndege akipata ugonjwa wa mafua makali ya ndege anakufa ghafla, lakini kwa binadamu na yeye pia anapata homa kali inayoweza kupelekea hadi hata umauti kuweza kutokea. Sasa ili Watanzania hawa wanaofuga kuku zaidi ya milioni 94 kuku wao waendelee kuwa salama, basi serikali iliweka karantini ya kuzuia kuingiza kuku pamoja na ndege wa aina zote na mazao yao wasije nchini. Lakini wenzetu wa kampuni ya Phoenix wakaamua kwa maksudi kuingiza hawa vifaranga kwa lengo ovu.
la kutaka kusababisha vifo vya kuku wote milioni 94 wa Tanzania, kwa lengo ovu la kutaka kuhatarisha maisha ya Watanzania milioni 61 walio katika nchi hii. Huyu sasa anakuwa ni fundisho kwa wengine ambao wanaamua kwa makusudi kutikisa kiberiti, kwa sababu huyu alikuja kuomba vibali. Tukamwambia hivi, tulishazuia kuingiza vifaranga tangu mwaka 2006. Akaja mara ya pili, tukamwambia maneno yale yale, lakini akasema Tanzania kuna uhaba wa vifaranga, kwa hiyo inabidi aagize kutoka nje ya nchi. Na sisi tulimwambia uzalishaji wa vifaranga wa sasa hivi tunazalisha zaidi ya vifaranga milioni 2 kwa wiki. Kwa hiyo yeye alikuwa anahitaji vifaranga 100,000. Tukamwambia viko milioni 2 kwa wiki, lakini mwenzetu huyu akaona hivi vifaranga milioni 2 ni kama havifai, anataka hivyo vya kutoka nje ya nchi kwa kuvunja sheria, akaamua kuvileta makusudi. Kwa hiyo ameangukia kwenye mkono wa serikali, na hakika serikali haitamwacha salama, kwa sababu watu wote wanaovunja sheria, utaratibu wa kisheria lazima uzingatiwe. Kwa hiyo ni waombe tu kwamba tusipende kutikisa kiberiti na kuangalia sheria inasemaje, na hivyo kuamua kuvunja sheria makusudi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali basi karibuni kwa ajili ya mjadala.
Mimi naitwa.